Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameahidi kuongeza idadi ya majaji 20 kwa mwaka huu na kushirikiana na mahakama ya Tanzania katika kutatua changamoto kubwa ya kuendelea kucheleweshwa kusikilizwa kwa mashauri katika mahakama za Tanzania, jambo ambalo linachelewesha haki kutendeka kwa wakati. Dr. Kikwete ametoa ahadi hiyo leo katika sherehe za siku ya sheria nchini zilizofanyika katika mtaa wa Garden Avenue jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa serikali na wa mahakama, akiwemo Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman, Spika wa Bunge Mheshimiwa Anne Makinda, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro.
Tumejitahidi sana kuongeza majaji. Majaji wamekuwa wengi. Jaji mahakama ya rufaa ilikuwa na majaji 9, sasa wako 16. Mahakama Kuu sasa wako 69, 2005 walikuwa 35, na tulishakubaliana tuajiri wapya 20. Tunasubiri kutoka kwenu kutuletea mapendekezo, tutawaajiri. Kwa hiyo 69 tukiongeza na 20 watakuwa 89. Hili tumekwenda nao vizuri. Mahakimu sasa tumefikia 672 na tayari kibali cha kuajiri wale wengine 300 kimeshapatikana, nimeambiwa. Kwa hiyo na hivi sasa nadhani mchakato wenyewe unaendelea. Kwa upande huo tumejitahidi kuongeza.
Ilipofika Disemba mwaka jana, takwimu za nchi nzima zinaonyesha kuwa kwa sasa mahakama ya Tanzania imejenga uwezo takriban wa kumaliza mashauri yote yanayoingia kila mwaka kimahesabu 102%. Kesi mwaka jana zilizosajiliwa mahakama ya rufani zilikuwa 870, zilizomalizika zilikuwa 865 ambayo ni asilimia 99.4.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imewataka wawekezaji wazawa na wamiliki wa biashara pamoja na wajasiriamali kufikiria namna ya kufanya maamuzi ya kufanya biashara kubwa na kutanua wigo wa biashara zao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu semina ya wajasiriamali iliyoandaliwa na TPSF iitwayo Think Big itakayofanyika siku ya Alhamisi wiki hii.
Tuanze kufikiria makubwa. Hata tunapoanza biashara ndogo, kwa sababu uwezo mdogo, bado fikra zetu ziwe ni kubwa. Tufikirie makubwa, tufikirie biashara kubwa. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema dream big. Ndoto zako ziwe za vitu vikubwa. Pamoja na kwamba utaanza biashara ndogo, lakini ndoto yako lazima iwe ya biashara kubwa. Usipokuwa na ndoto ya kufikiria biashara kubwa, basi utabaki pale pale na biashara yako ndogo.
Watu ambao tunawalenga ni wafanyabiashara wote. Tunaangalia mataasisi ya fedha yote, ikiwezekana mifuko hii ya mifuko ya pension yote, tunaomba waje kwa wingi. Lakini pia tunaangalia hata zile sekta za taasisi za kiserikali kama vile TIC, waje waangalie Watanzania wanazungumza nini katika swala zima la uwekezaji hapa Tanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha lugha na utamaduni cha Kifaransa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania cha Alliance Française kwa kushirikiana na waandishi wapiga picha wa Kifaransa kimeandaa maonyesho ya picha mbalimbali za wanawake zinazoonyesha changamoto wanazokabiliana nazo katika kufikiria maendeleo katika kuelekea siku ya wanawake duniani, maonyesho yajulikanayo kama Women in Resistance. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa zamani na mwanzilishi wa TAMWA Bi Fatma Alloo amesema maonyesho hayo yanaonyesha hatua Tanzania iliyopiga katika kutetea haki za wanawake mpaka kufahamika ulimwenguni na kuanza kushirikishwa katika mikakati kama hiyo.
Inaonekana kama haki za wanawake pia ni haki ya nchi yetu, na wanaume pia wanakubali siku hizi. Zamani ukisema haki ya wanawake wakati wetu, wanaume walikuwa wanacheka. Ahaha. Lakini sasa hawacheki, wanajua kama sisi pia tunaweza kuangusha wakati hawatetei haki zetu huko pale wanakuwa kule parliament. Kwa hivyo wanatuelewa siku hizi na pia wapo na sisi.
Maonyesho hayo yatahudhuriwa kituoni hapo na mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambayo pia yameshiriki kuandaa, ambayo ni Umoja wa Ulaya, ubalozi wa Ufaransa kupitia kituo hicho, ubalozi wa Norway, wanawake wa Umoja wa Mataifa na ubalozi wa Ubelgiji. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.